Nilipokuwa Amerika mwaka jana mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 9, nikafanya huduma katika states 4. Nikaanza Dallas, Texas, nikaondoka kwenda eneo la St. Louis, Missouri. Baada hapo nikaenda Madison, Wisconsin. Jimbo la 4 tukaenda Georgia, Atlanta. Maadui wakajipanga. Nikiwa hotelini Mungu ananiambia maadui wamekuja na wanataka, hawa ni mafrimason. Wanasema wanaharibu vitu vyao ambao havitaungika tena. Mwanadamu unapewa heshima na Mungu. Nikamwambia Mungu nisaidie. Na wamekuja mpaka hotelini. Wanataka hata kukushuti. Utafanya nini? Na wamejua mahali uliko. Lakini Bwana akanifundisha yapasayo. Nilipoondoka wakaona mzungu badala kumuona Mwafrika anaitwa Sumbe. Nikapita katikati yao. Sijui kama unanielewa mtu wa Mwanza. Ndio maana ninapokuja mahali, unaponisikia mahali, hujue ni ratiba ya Mungu amenipa. Nenda kwa ratiba yako watakumaliza. Wana uchungu. Nikamwambia Mungu sasa wamekuja, tafanya nini? Bwana akaniambia vita si vyangu, vita ni vya kwako. Lakini saa hiyo nimeomba. Sema vita si vya kwako, vita ni vya kwangu. Nitakufundisha. Nikaomba. Unajua kibinadamu na hofu hata kutoa kufungua mlango nitoke. Bwana, watu wanakwenda kule. Bishop uliokuwa naye anapiga simu, anasema Bishop, uko wapi? Kabla anakuja. Mungu ananiambia usitoke. Baadaye nikamwambia kwa message ya sauti, naambia niko faragha kidogo. Akijua faragha anisumbui. Wakaendelea wao kula na kunywa huko. Nikamwambia Mungu nifanyeje, nisaidie. Kaniambia nitakwambia. Niambie basi baba, naona utumbo unatetemeka mifupa. Bwana, nije kufia nchi, nisaidie Mungu. Bwana kaniambia ngoja nikuonyeshe. Unakumbuka mtu mmoja aliambiwa na Elisha nabii, Bwana mfumbulie mtumishi wako macho aone. Akaona magari mengi ya moto yamemzingira Elia, yamemzingira Elisha. Bwana anambia nitafungua macho yako sasa hivi uone. Baada ya muda nikaona mimi Elibariki Sumbe nafungua mlango natoka, alafu ghafla nenda hatua moja nikageuka kuwa mimi ni mzungu. Alafu simuoni tena Sumbe, lakini mimi Sumbe, lakini ni mzungu. Nikamwambia Mungu sasa ni nini? Anasema sasa we toka, nenda kantini, kula, kunywa, maana wakikuangalia wanajua wewe ni mzungu. Sema amina. Nikamuuliza Mungu mara mbili mbili, ni kweli hivi au? Kaniambia ndivyo ilivyo. Maana ningekwambia tu usingeelewa. Kwa nikaondoka, nikawa natembea tu kama mzungu nilivyokuwa naona, ya naenda tu. Wakatafuta, tunapishana nao. Na naona kuna kitu wanasearch, lakini mimi ni mzungu bwana. White man. Kama Filipo baada ya kuhubiri habari njema akachukuliwa na Roho Mtakatifu akaonekana Ethiopia. Sembuse kugeuzwa na Mungu ni kitu kidogo sana. Naomba kutoka sasa maadui zako hawatakuona, utageuzwa kwa mtu mwingine. Tumemaliza, nikarudi kujipanga kurudi Afrika. Naipenda Afrika, maana Mungu ameniitia Afrika. Amerika nimerudi mara pili mwaka moja, mwaka jana mwezi wa 3 nilikwenda majimbo 4 na nikatembezwa majimbo mengine, jumla yakawa 5 6. Upendeleo wa juu sana.
Mungu atakuinulia wafariji. Mungu atakuinulia wafariji. Wewe uliyelia muda mrefu, wewe ambao huo ni njia, Mungu anatengenezaga njia. Umekutana na mtu ambaye Mungu alimtengenezea njia mwenyewe, na mafuta haya yatakuja kwako, utatengenezewa njia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nakumbuka nikiwa Dallas, nimesindikizwa na maaskofu watumishi wa Mungu, wakanitakia mema. Ghafla nilipokaa kwenye ndege, Bwana akaniambia vita. Walikushindwa kule, wameona unaondoka leo. Vita. Nikamwambia Bwana, mimi niko mikononi mwako. Ndege nataka kutua, wakasema ndege na hitilafu. Tukakaa masaa 2.5 uwanja wa ndege. Mwenyeji wangu hajui, maana ukiingia ndani ya ndege unazima simu, mawasiliano hakuna. Masaa 2 yale na nusu ndio nitakiwa niwe uwanja wa John Kennedy ulioko New York, kwa ajili ya kuconnect ndege kutoka New York kuja Amsterdam, kisha Amsterdam kuja Afrika. Masaa 2 yameisha, ndege kawa imetengamaa ikaruka. Tukakuta ndege imeondoka zaidi ya lisaa 1.5. Utafanya nini? Nani usiku? Karibu moyo wangu haribike. Mungu ananiambia imba wimbo huu. Hakuna kama wewe, hakuna. Huku nimebeba mabegi yangu na kwenda. Kama wewe hakuna Mungu kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama wewe, hakuna. Haleluya, kama wewe. Shetani akatagi tamaa. Nikaimba wimbo nikafika kwenye ofisi zao. Maana ndege imeondoka, nimedelay zaidi ya 1.5 hour. Nimechelewa. Wakaniambia sasa tafanyaje? Takusaidiaje? Nikamwambia kosa si langu, ndege yenu ili delay. Wakaniambia basi namna kukusaidia, tukapelekwa kwenye ofisi zao. Namna kukusaidia, labda tutakata tiketi ya kesho kutwa. Lakini pia hautakuwa kwenye first class au business class, utakuwa economy, kiti cha kawaida. Na wakati mimi nimeenda nikiwa kwenye business class. Nikamwambia mradi mimi niende Afrika. Nipe. Swala lingine nikatafuta mawasiliano kuwasiliana na bishop. Nikapata mawasiliano. Nikaelekezwa hoteli, ikalipwa, nikapelekwa hoteli kama kilomita 20 kutoka uwanja wa ndege. Usiku nimelala nimechoka. Nimechelewa ndege, unajua moyo unakata tamaa. Alafu nangojea kesho kutwa. Na kesho yake ndio najua napokelewa na kanisa. Bwana akaniambia maadui wamefanya hivi ili kukuumiza moyo. Bwana akaniambia usiharibike moyo, watakukamata, watakukamata. Watu wengi wameharibiwa moyo, ndio maana wakakamatwa. Kesho yake Bwana akaniambia ondoka hotelini, nenda uwanja wa ndege, nitakufanyia njia. Kaambia si nimeambiwa kesho. Kaambia nenda. Mwenye kupanga safari ni mimi. Maadui walijipanga si tu hapa, mpaka na huko Afrika unakokwenda. Pamoja na shetani anataka kuharibia moyo, lakini mimi nilikuwepo, ningeweza kumuondoa, lakini niliona maadui, nataka kuonyesha mimi ni Mungu wako. Nikaondoka kwenda uwanja wa ndege, nikaita taxi, wanaita Uber, kanipeleka. Nikaenda kwenye meza, akasema wewe tiketi yako si kesho. Nikamwambia no, nataka kusafiri leo. Akaniambia sasa, nikamwambia kwanza sikiliza, mimi ilikuwa ni business class ama first class. Kwa hiyo ni kama kunidhalilisha.
Kwani usitafutie ndege nyingine? Nasema labda upitie uende mpaka sijui Angola ama upitie kwenda Ghana. Kaambia huko mimi sina visa, siwezi kwenda huko. Tanda usumbuliwa mataifa mengi, nataka kwenda straight ya Amsterdam niende Afrika. Ghafla katokea afisa moja akasema tusimsumbue mtu huyu. Wakakata tiketi. Badala kupewa hiyo niliyokuwa napewa ya kesho yake ya economy ya kawaida, wakanikatia business class. Jioni yake nikakaa ndege likubwa. Nikakaa mbele hapo hapo, viti vya kwanza hapo, unapewa kila kitu, umetulia tu. Nikasema Mungu kaa mbinguni usije duniani, watakuletea umbea. Sema amina wewe.